Habari ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu, na leo tuko mtaani, mtaa wa Bamia. Tuna mada ambayo nasema, je, ni sahihi kumtuma mtoto vilevi? Ni sahihi kumtuma mtoto vilevi? Kwa hiyo tuko mtaani kukusanya maoni ya wananchi mbalimbali kuhusu mada yetu ambayo tunapita nao mtaa kwa mtaa kuuliza ni sahihi kumtuma mtoto vilevi. Mimi mtangazaji wako ni Rose Mabula kutoka Sheikh Katoto TV. Asanteni, mjiunge nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ndugu zetu watazamaji, bado tuko mtaani, mtaa wa Bamia, na hapa nimekutana na dada yangu ambaye anajishughulisha na biashara yake ya kuuza duka la dawa, na anahitaji kutoa maoni yake kuhusu kipindi chetu kinachosema ni sahihi kumtuma mtoto vilevi. Dada, habari?
Nzuri, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Rose Mabula kutoka Sheikh Katoto TV. Mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Biba Saidina Mangula.
Dada Habiba. Kuna mada inayosema kwamba ni sahihi kumtuma mtoto vilevi.
Hapana, sio sahihi,
Kwa nini unahisi kwa nini sio sahihi?
kwa sababu utamharibu mtoto. Kilevi mimi mwenyewe kama mzazi sio sahihi kukitumia kwa afya yangu.
Ndio. Ndio.
Ninapomtuma mtoto kwenye kilevi, anaponunua kuna maibilisi wengi, wale wenyewe wanauza vilevi pia hawako sawa, wanaweza wakamfanyia vitu vibaya mtoto, na pia mtoto atanunua kile kilevi akajaribu, mbona mama anakunywa, basi naye akasema ngoja nikionje. Anavyoonja kidogo kidogo, mwisho naye baadaye anakuwa mlevi.
Ndio.
Kwa hiyo tayari unaharibu wenyewe kizazi chako kwa kumtuma vitu kama vile havistahili.
Kabisa. Na kuna baadhi ya watoto tunaona watoto wadogo wadogo wako shule ya msingi. Utakuta mtoto kashashindikana, anavuta bangi, anavuta sigara, inafikia mpaka hatua mtoto anashika kisu anamshikia mwalimu. Ni kwa sababu ya hii kuwatuma watoto vilevi. Wewe dada, hilo unalionaje?
Hilo haliko sawa, na ni kweli sisi wenyewe tunaharibu vizazi vyetu, kwa sababu iko kitu sio sahihi kabisa. Unachomtuma mtu, ina maana wewe unajua unakitumia kile.
Ndio.
Kama umemtuma bangi, basi naye atavuta, na hata mtu unamtuma sigara, mtoto naye anajaribu kuionja hii sigara ikoje. Akionja sigara, basi hata bangi kwake anaona kitu rahisi. Mtu anamjaribisha yule muuza bangi, onja hiyo, wewe hujui, kumbe mtoto anaonja tayari, anarudi amebadilika.
Kwamba ajaribu.
Ajaribu hiyo sigara, kumbe ni bangi. Kwa hiyo tunaharibu wenyewe vizazi vyetu.
Sawa. Asante, asante kwa maoni yako.
Na mimi nashukuru, naomba mlifanyie kazi swala hili.
Haya, asante. Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado tuko Bamia na hapa nimekutana tena na ndugu yangu mwingine ambaye anajishughulisha na kazi ya kushona nguo. Pia naye anahitaji kutoa maoni yake kwa nini watoto wanatumwa vilevi. Dada, habari?
Salama, habari yenu?
Salama. Kwa jina naitwa Rose Mabula kutoka Sheikh Katoto TV na tuko leo mtaani kwako kuzungumzia mada ambayo, je, ni sahihi kumtuma mtoto vilevi? Kwa kweli dada, unalionaje?
Mimi naona sio sahihi, tena sio sahihi hasa kwa sababu kwa majina mimi naitwa Mama Mariam au Farida Isa.
Kwa majina dada Farida.
Dada Farida, nipo Bamia, najishughulisha na kazi ya ujasiriamali ushonaji.
Je, ni sahihi mtoto kumtuma vilevi?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Sio sahihi kwa sababu hawa ulinzi wa watoto ni jukumu letu sisi wazazi, jukumu letu jinsi ya kuwalinda na kuhakikisha watoto wetu wako katika mazingira gani. Nikisema sio sahihi namaanisha kwamba kitu ambacho unakiona hakiko sahihi, hasa hususan katika swala la vilevi, mazingira kama hayo, kama uvutaji wa nini, unaona kama kitu hichi sio sahihi mimi kutumia, binafsi mimi kutumia, kwa nini umshirikishe mtoto katika vitu kama hivi? Nikisema jukumu la ulinzi wa watoto wetu nikiwa namaanisha mtoto sio mimi tu kumtuma, sio sahihi mimi kumtuma kwa sababu kile kitu sio kizuri ambacho kina mwathiri mtoto. Unaweza ukamtuma mtoto, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Anavyoniona mimi natumia kile kilevi au natumia kile kitu ambacho hakistahiki, na yeye anajifunza kitu kupitia mimi. Kwa hivyo kesho na kesho kutwa akiniona mimi na yani mimi siwezi kumkataza wakati tayari mimi nishamtengenezea mazingira toka awali. Yule mtoto namtuma anaenda kununua, anakuja nacho, ananiangalia mimi nafanya vipi, au mtu mwingine anamtuma, anamwangalia, anamwangalia, anajua huyu anafanya vipi. Kwa hiyo mtoto ananukuu mazingira au anajifunza mazingira kupitia sisi. Kwa hivyo wewe huwezi kuja kumlaumu mtoto wako kwa nini anafanya vile, hali ya kuwa wewe mzazi ulishiriki au umechangia kwa namna moja au nyinginewe mtoto kuathirika katika kile kilevi. Kwa hivyo basi sio tu sisi na hata watu wengine pia. Ukimuona mtu yupo anamtuma mtoto wako katika mazingira hayo au anafanya kitu kingine tofauti ambacho unaona kina madhara kwa watoto, kemea. Hususan Swala zima la vilevi kama mnavyosema, mko vizuri sana kufuatilia hawa watoto, na mimi nasema muendelee kushiriki na muendelee kutafuta, na mimi napinga vikali swala hili kwa sababu sisi wazazi tunapelekea kuathiri kwa namna moja au nyinginewe, kuwaona katika mazingira watoto wapo katika mazingira magumu, mazingira ambayo hatarishi, ambayo watoto wanajifunza vitu ambavyo havistahiki kujua.
Ndio.
Lakini hususan kama hivi tunaweza tukawa tuna baa za mitaani.
Ndio.
Kuna baa za mitaani ambazo zinakuwa na vilevi. Mimi naweza nisimtume, lakini akatumia njia nyingine, mtu mwingine akachukua yule mtoto akaenda kumtuma, akaenda kumnunua. Ukimuona kama vile unachukulia sawa sawa tu, ukomuona yuko sahihi, sio vizuri. Sio vizuri kabisa, kwa sababu yule mtoto anapotumwa, wengine unaweza kaa hujamjaribia wewe, lakini yule mwingine atakayemtuma atamjaribia, onja kidogo, wewe unakuwa hujui.
Ndio.
Kwa hivyo sisi natakiwa tusimame imara kuwafuatilia watoto katika mienendo yao, katika makuzi yao na katika michezo yao pia. Sisi tunatakiwa tuwe walezi na wasimamizi na wa kuangalia watoto, tusiwaache katika mazingira ya kujua tu mtoto wangu yuko sehemu fulani. Hapana, ufuatiliaji wa watoto ni jukumu letu, na kutokushiriki hivyo vitu ni sahihi kabisa kukataza na kukemea. Na hata ukimuona, sio tu mimi, nikimuona hata katumwa na mtu mwingine yoyote, mimi nina uwezo wa kumkemea na vile na mwingine achukue jukumu lile, kwa sababu mtoto akishaona kwamba yule kanikemea kwa sababu hii, basi anajua kile kitu sio kizuri.
Ndio.
Lakini ukimwacha tu kwa sababu labda utasema sio mtoto wangu alioshiriki, sio mtoto wangu anaofanya vile, yani makosa makubwa tunayafanya. Na ndio maana watoto wetu wanajifunza, sio kutupitia sisi. Sisi wenyewe sasa tunashangazwa, tunaona vile vitu vinatokea, tunashangaa huyu mtoto mbona anafanya hivi? Kwa sababu sisi wazazi tunakuwa sio wafuatiliaji na wala hatujui watoto wetu wanaishi kote mazingira gani, kwa sababu tunajisahau kwenye kufuatilia watoto, kwa sababu watoto wanafanya vitu vingi mtaani bila sisi kuwafuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuwafuatilia na kuzingatia kwamba watoto wetu wapo katika mazingira gani na wanafanya nini, na tujitahidi sisi wenyewe kuwasimamia watoto wetu, tujue katika wako kwenye mazingira gani na wanatumwa nini na wanatakiwa wafanye nini na wawe kwenye michezo ya aina gani. Na ndio maana matukio sasa hivi ya watoto yanakuwa mengi, kwa sababu kwa namna moja au nyingineyo hata sisi wazazi tunaweza kushiriki kwa namna moja au nyingineyo, kwa sababu huwezi wewe unamwacha mtoto mpaka hata usiku mtoto hajafika nyumbani saa 1 saa 2 unasema yuko hapo tu anacheza.
Ndio.
Haiwezekani. Mtoto lazima uhakikishe kwamba saa hizi mwanangu awe yupo wapi na anafanya nini na yuko sehemu gani. Unasema yuko anacheza, anacheza wapi na anacheza michezo gani na hujui anacheza na kina nani.
Au hujui anacheza na kina nani
Kwa hivyo ni jukumu letu sisi, na nashukuru pia kwa pamoja kwamba nyinyi mnalifuatilia hili na sisi tutaungana pamoja na nyinyi kushiriki katika hili, kukemea hayo. Sio masuala mazuri na hayapendezi, na sisi kama ni walezi, ni wazazi, jukumu letu kukemea vitu ambavyo havistahiki kufanyiwa watoto ambao hawastahiki kufanyiwa vitu ambavyo havilingani na wala haviwahusu na umri wao na wala havifanani na umri wao, na vitendo hivyo si sahihi kabisa kwa watoto wetu.
na umri wao. Sawa.
Kwa hivyo ni hivyo.
Dada Farida, unawapa ushauri gani kwa watu wa design hii wanaotuma watoto vilevi?
Na washauri waache kabisa, waache kabisa, kwa sababu watoto wetu wanakariri, wanazingatia, wanajifunza, na huwa watoto wanakariri vitu vingi sana kwa kupitia sisi. Na ndio maana mtoto anaweza akaongea kitu, wewe ulishaongea umesahau, lakini yeye alishakishika muda ulichoongea wewe. Kwa hiyo watoto wanajifunza, wanakariri na kunakili kupitia sisi.
Ananakili.
Kwa hiyo ukimtuma inakuwa rahisi sana kujua kwamba hichi kitu, na anaweza akakuuliza mbona wewe huwa unanituma? Hata kama kunywi yeye akaona, lakini atasema tu mbona wewe unanituma? Kwa nini unanituma? Unakuwa huna cha kujibu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio unakuwa mwanzilishi wa kumharibu mtoto wako. Kwa hivyo mimi nasema sio vizuri, na hili swala tulikemee vikali. Watoto tusiwahusishe katika vitu ambavyo havistahiki na haviendani na umri wao.
Asante Dada Farida, nashukuru kwa maoni yako. Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, hayo ni maoni ya Dada Farida.
Asante.
Tunaendelea kupita mtaa kwa mtaa kukusanya maoni ya watu wengine. Asanteni.
Asante pia, karibuni.
Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado tuko mtaani Bamia, na hapa nimekutana na ndugu yangu ambaye pia ana maoni yake. Kwa nini watoto wanatumwa vilevi? Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Dada, habari?
Salama, habari zako?
Salama. Kwa majina naitwa Rose Mabula. Mwenzangu nani?
Naitwa Emi.
Habari. Dada Emi, unaona ni sahihi kwa watoto kutumwa vilevi?
Kiukweli sio sahihi mtoto kutumwa kilevi.
Kwa nini?
Kwa sababu vile unakuwa umfundishi mtoto malezi mema, yaani ile kwanza ni hatari kwa afya ya kila binadamu. Kwa hiyo ile inaathiri pia mapafu, kwa hiyo sio sahihi mtoto kutumwa kilevi.
Unawaambiaje watu ambao wanawatuma watoto zao vilevi wakiwa bado wadogo?
Kiukweli nawashauri kwamba asifanye kitu kama hicho kwa sababu sio kizuri kwa kila binadamu, pia ni hasa inaathiri kila mtu. Kwa hiyo ni sio kitendo kizuri.
Sawa, na jamii kwa ujumla unaiambiaje?
Kiukweli naiambia jamii isifanye vitu kama hivyo, kama kuna watu ambao wanafanya hivyo, kwa hiyo wasifanye hivyo.
Sawa, asante.
Asante pia nawe, karibuni tena.
Haya, ndugu zetu watazamaji, bado tuko mtaani na hayo ni maoni ya dada yetu Emma. Tuendelee mtaa kwa mtaa.